Pongeze serikali kwa kuongeza fedha za loan board, lakini limetokea tatizo sasa hivi hakuna kigezo maalum cha kusababisha wanafunzi wakapate mikopo. Kwa mfano mimi mwenyewe nina ushahidi. Kuna taasisi moja ya Solidamed ambayo ilikuwa inasomesha wanafunzi, inawasaidia kutoka shule za sekondari na mpaka chuo kikuu. Mwaka huu walikuwa na wanafunzi zaidi ya 400. Walikubali kuwalipia ada za chuo kikuu wale wanafunzi ambao hawana uwezo, ambao waliwasaidia tangu shule za msingi. Lakini walipofika chuo kikuu, serikali ikagoma kuwapa mkopo, ikasema hawana utaratibu huo. Wao ile taasisi walichotaka serikali iwagharamikie fedha ya chakula, lakini ada watawalipia wenyewe. Serikali ikakataa. Katibu mkuu wa Wizara ya Elimu anaweza akanitolea ushahidi, nilifika ofisini kwake na nilimkurugenzi wa bodi ya mikopo, nilifika ofisini kwake, lakini wamekataa kuwapa wanafunzi wa mikopo. Taasisi imetusaidia kuwalipia ada, lakini nyinyi mmekataa kutoa fedha za chakula. Kwa hiyo hili ni tatizo. Na swala lingine niliongea wiki iliyopita, waziri alisema hakunielewa vizuri, na waheshimiwa wabunge mtakuwa mashahidi. Kumekuwa na tatizo la vyuo vikuu. Wanafunzi wetu wa kike wanapata shida mno. Katika vyuo vyetu vikuu kuna walimu ambao wanajulikana kabisa kwa walimu ni madume ya mbegu. Wanafelisha wanafunzi wa kike, wanataka wawape rushwa za mapenzi ndio wafaulishe. Mheshimiwa Waziri, nitashirikiana na wewe kama utanipa ushirikiano, nitakuletea majina ya vyuo vikuu vote Tanzania ya walimu ambao madume ya mbegu kazi yao ni kufelisha wanafunzi na kutaka rushwa za ngono. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisisahau, naipongeza wizara chini ya kitengo chake cha P4R kwa kutoa fedha kwa ajili ya ukarabati wa shule za sekondari. Kwanza niwapongeze katika kujenga shule mpya na nyumba za walimu. Mimi mwenyewe binafsi nimepata milioni zaidi ya 500 kwa ajili ya kukarabati shule yangu moja, ila ninachoomba hii fedha ya P4R iende moja kwa moja kwenye halmashauri, lakini wasitumie wakandarasi, kwa sababu tumeshuhudia wakitumia wakandarasi fedha inaenda nyingi, lakini inafanya kazi kidogo. Lakini mkitumia force account ile fedha kidogo inafanya kazi kubwa. Naomba mtoe maelekezo hii fedha itumie force account. Kushuka kwa ufaulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda wangu bado. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshuhudia zaidi ya asilimia 60 wanapata division 4 na division 0. Sasa nilikuwa naomba mtumie nguvu kubwa katika kuwekeza katika vyuo vya ufundi. Hii miaka 4 ambayo mwanafunzi anasoma kuanzia kidato cha 4 cha kwanza mpaka cha 4, tungewekeza kwenye ufundi angeweza kuachieve kitu kikubwa. Jambo la mwisho, nataka niase serikali yangu. Serikali yangu tumeichukulia shule za private kama adui. Yaani tunavyoichukulia Chadema na CCM na ndio na serikali na shule za private. Imekuwa kumiliki shule ya private ni sawasawa na kupita na miadarati katika kituo cha polisi. Naomba niwatoe hofu serikali. Mitaala mnatunga nyinyi, mitihani mnatunga nyinyi, tarehe ya kufanya mtihani mnatunga nyinyi, kusimamia mnasimamia nyinyi, mitihani mnasahisha nyinyi, matokeo mnatangaza nyinyi. Hofu yenu nini na shule za private? Fanyeni vizuri, hizi shule za private zitakufa zenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kulinda muda, naomba Mheshimiwa Waziri azingatie maoni ya kamati. Hotuba yake ni nzuri sana. Tangu nimfahamu waziri, hotuba hii ni ya kwanza. Good. Endelea hivi hivi. Asante sana.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tadam, zawadi. Tazama kiona. Tazama eh. Nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.